Sana.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Natamani kufahamu kwa upande wako hali ya serikali unavyoiona kwa sasa, maendeleo ambayo yanaonekana kwa upande wako, nini ambacho unaweza kukiongea?
Kwamba
Natamani kwa upande wako uweze kuzungumzia maendeleo ambayo yanaendelea kwenye serikali yetu
maendeleo kwa ujumla au kwa vipi?
kwa ujumla.
Sio kuhusu kampeni.
Kwa ujumla.
Maendeleo, mimi naona maendeleo yanafanyika kwa sababu unajua kama watu wanatekeleza ilani, ina maana kuna maswali mengi ambayo watu wanakuja kuuliza baadaye. Kwa hiyo ukiangalia kwamba namna ambavyo wamejipanga kwenye afya, namna ambavyo wamejipanga kwenye miundombinu, namna ambavyo wamejipanga kwenye elimu, namna ambavyo imejipanga kwenye mifumo ya uwekezaji. Kwa hiyo kwa ajili ya uwekezaji baadhi ya makorokoro mengi ambayo yalikuwa yanazuia wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania vimeondolewa. Kwa hiyo mimi naona mambo yanakuwa kwa kiwango kikubwa, kama wanauliza kama Mtanzania, lakini pia kama mtu ambaye huwa anatumika katika kufanya uhamasishaji.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Mjomba, mimi napenda sana maisha yako. Ni miongoni mwa watu ambao hauna skendo kabisa. Hivi ndo sababu ambazo zinamfanya mjomba hadi leo tunamuona hapa.
Yeah. Mungu tu, unajua kuna wakati unajitafakari, lakini pia kutumia zile wanaita five what? Take five. Wanasema kwanza simama, tafakari, stop, think, identify, fix, do your task. Kabla sijataka kufanya jambo lolote, kwanza nitafakari. Hili jambo nikifanya likiwa na impact tofauti, linaweza kufanya madhara gani? Kwa hiyo hiyo natafakari, nafikiria. Lakini kama kuna changamoto ambayo itanifanya ile jambo nikilifanya inaweza kaleta shida, natakiwa kutatua. Alafu nikiona niko salama, haliwezi kuleta impact mbaya kwenye jamii, ndio nalifanya. Kwa hiyo take five kwenye maisha yangu ni muhimu sana.
Yeah. Sawa. Kwa vijana imekuwa ni ngumu sana kujilinda kwenye upande wa maadili, pia heshima zao kuzilinda, lakini kwa mjomba imekuwa ni rahisi. Unadhani kwa nini kwa vijana inakuwa ni ngumu sana kulinda sasa zao?
Vijana wanaangalia zaidi matokeo, wanaangalia zaidi mwisho kulikoni kwenye safari wanapoianzia. Ndio inakuja pale neno ningejua linakuja mwisho wa safari. Kwa hiyo mwisho wa siku inabakia kuwa majuto.
Yeah. Sawa. Mjomba, nisikucheleweshe, natamani kujua kwako. Wewe ni mshenga wa Barnaba na kuna mambo mengi yanaendelea kwa Barnaba. Ulipata nafasi ya kuongea na Barnaba kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni?
So Barnaba nimeongea na mke wake, nimeongea na Barnaba na mimi ndio mshenga. Barnaba ni Muislamu, uwezo anao. Nimemuuliza kuhusu nguvu unazo? Akasema nguvu ninazo. Uwezo wa fedha anao. Sheria inasema kama sheria kwamba unaweza kuoa hata wake wanne. Kulikuwa ni ule ujinga anaofanya tumchukue yule mwanamke awe mke wa pili. Kwa hiyo mimi nimebariki.
Unadhani Barnaba alifanya sawa kuanza kumintroduce kwenye mitandao before ya mke wake kujua kila kitu?
Sasa hiyo siwezi kuongelea, lakini naongelea kama mshenga baada ya matokeo.
Unadhani ni kwa nini vijana wengi wanashindwa kudumu kwenye ndoa?
Mimi naongelea, mimi ni mshenga Barnaba, sitaki kuongelea habari za vijana wengine hawanihusu.
Wewe ni mfano wa kuigwa kwa watu wengi. Ukiwa kama mjomba inakuwa ni somo kwao.
Mimi najibu la Barnaba, mtu akitaka nimuongelee la kwake liwe mshenga.
Barnaba afanye nini ili aweze kufuta ile kitu ambacho inamuumiza, sema mama mkwe wake ameongea, amelalamika.
Ni kuoa na kuomba radhi basi. Hao inatosha.
Inatosha. Mke wake analalamika sana. Unadhani kuna zawadi gani ambayo atampa mke wake asilalamike tena?
Tutamtuliza. Mimi ndo ni mshenga na mimi ndo nimebariki ile. Kwa hiyo mimi namjua mke wake. Kwa hiyo nitaongea naye, hakuna shida yoyote.
Ikitokea mama mkwe anahitaji talaka kilazima, ukiwa kama mshenga.
Mama mkwe hawezi kutaka talaka, talaka anataka mke. Mama mkwe anataka vipi talaka? Yule kashamwozesha, yule ni wa kwetu.
Okay. Sawa. Mjomba, niambie kuhusiana na game. Wewe ni mkongwe, game unaijua vizuri. Vipi? Unaonaje mienendo ya game? Unazunguka maeneo tofauti tofauti, masteji mengi unapanda. Niambie kwa sasa unaonaje game yetu?
Game ndo kama hivyo, unaona kina Stamina unaua pale. Game iko sawa, haina shida.
Yeah. Show za bure zinafanya muziki unakuwa.
Hii ni inaitwa back to society, kurudisha kwa jamii, iko sawa.
Okay. Kwa show za bure zinafanya wasanii wanakuwa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.